Last year before Form 1 was out, then almost reached 900.
900.
Almost 200 there for four.
It's a five-stream school.
Okay.
Five stream.
So you have now some structures that are not in use because of the form ones.
Yes. Yeah.
Okay.
Five stream school. And we get a lot of support from
Wengi,
Very well.
Wengi sana.
we have some very poor.
Wengi.
Ah, okay.
And he has also boarders and day school. Day scholars as well.
Very good.
And that even makes it more complicated.
It's both mixed day and boarding.
It's mixed. Yes, mixed and again they are.
Ah.
Yes.
They were waiting.
Last time nileta na Florence Bore hapa pia.
Now, to our guests, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa mbunge wetu Mwashako, diwani wetu MCA na wageni wengine. Good afternoon all. Good afternoon, sir. Now this afternoon we are so privileged. Can we clap for him? Mheshimiwa has come here courtesy of Mheshimiwa Mwashako, Deputy Madam Agatha, na hao wengine wote ni walimu wetu. Wote ni walimu wetu. Alafu these are our students. This is a mixed school, boys and girls. So mheshimiwa, kwa sababu
Wanasema nyumba ambayo haina wageni, maliza, si nyumba. Ama hakuna msemo kama mwalimu wa Kiswahili. Sasa kwanza ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, karibu Wundanyi, karibu Werugha, karibu Taita Taveta. Mwalimu mkuu, asante kwa kutukubalia tuje huku kwako. Walimu wangu, marafiki zangu, walimu wenu wengi ni marafiki. Huyu mwema na kila wakati. Leo mimi nina furaha sana kwa sababu Werugha imebarikiwa, lakini zaidi Canon Kituri imebarikiwa zaidi. Sikuwa nimedhania kwamba leo mtapata mgeni kiwango cha Mheshimiwa Ndindi Nyoro, lakini kumbe Mungu naye ni nani? Aliponiuliza ninashukia wapi na ndege, nikamwambia nashukia Malela Grounds. Akaniuliza hiyo ni kiwanja ya shule ama ni kiwanja ya huko porini? Nikamwambia kuna shule inaitwa Werugha Primary na nyingine inaitwa Canon Kituri. Sasa akaniambia sasa, kwani hiyo function yako inaweza cheleweshwa kidogo, nisalimie hawa watoto. Akaniambia nataka kuingia hizi shule mbili. Sasa hivi tumetoka Werugha Primary, sasa tuko hapa. Tumchape makofi hapa. Ama amefanya vibaya? Amekosea kuja hapa? Mheshimiwa Ndindi Nyoro, this is one of my very good schools. Shule ambayo naitegemea sana kwa performance. Shule ambayo ikifanya vyema mimi nafurahi sana. Wakirudi chini kidogo nakasirika sana. Lakini wananifurahisha kwa sababu for the last couple of years wamekuwa wakifanya vyema sana. Na I want truly to appreciate the work that is being done in this school by your teachers and your parents, because they are putting a lot of effort to make sure that you are in class. And more specifically to you guys who are in class, because without you there's no school.
So I truly want to say asanteni sana kwa ile bidii mnaweka. Lakini bidii yenu nataka muipeleke juu zaidi. Ndio maana yake nimeleta kiongozi mkubwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro hapa. Aje aongee na nyinyi kidogo kwa muda mchache. Alafu leo kama yale maneno tunasema, mimi nikiwa na nyinyi tunakutana tunaongea. Kuna wakati walikuwa na shida ya dormitory ilichomeka hapa. Nafikiri hata ni kwa chini ya chini yake. Kwa hiyo alikuwa na kipindi kizuri. Alafu unfortunately just mwalimu alikuja last year, ni mgeni. Amekaa 1 year now. Amekuja 1 year. Bado haijaisha. Lakini huyu mwalimu tangu aje hapa naona anapiga kazi sawa sawa. So this year Form fours walitupromise kwamba tunapeleka zaidi ya watoto 100 university. Ama mmebadilisha? Kama mwalimu ni wangapi this year tunapeleka? For the other year we did 101. Last year we did how many? Mkarudi chini kidogo. Lakini na imani mwaka huu form fours in the house? Yes, very good. Hawa walisema hata 101 kidogo. I think wanaenda wote hao. Hawa wanaenda wote. Sasa Mheshimiwa Nyoro, Ndindi Nyoro, you are speaking to students who have potential to change this country. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio wabunge, hawa ndio magovernors, hawa ndio maengineer wakubwa, hawa ndio madaktari Kenyatta National Hospital na Aga Khan na kwingine. Hawa ndio maprincipals wa shule za miaka ijayo. Hawa ndio ma vice chancellors wa university na maprofesa. Hawa. Niombe tu as I finish, usitoke hii shule alafu kuwe tu mzee wa kijiji, hadi chairman wa kijiji, alafu you are happy. Mpaka kuna wengine, kuna mmoja alikuwa naye shule nyingine akaniambia ambition yake ni kuwa chairman wa kijiji, hadi village elder. Lakini hawa hawezi kuwa hiyo village elder. Hawa ni maprofesa na kwenda juu. So tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe. Mnajua makofi ya Nyayo? Ah, mwezi jua nyinyi mmezaliwa jana. Inapigwa aje? Nani atatongoza kwa makofi? Ama mpige ile mnapiganga ya shule. Nani atatongoza kwa ile makofi matamu mlipiga last time I was here? Nani aliongoza makofi? Akuje hapa tuongoze. Hayuko leo. Ako absent. Sasa mnaangaliana jamani. Yuko wapi? Ashafika. Very good. Pigie makofi. Wacha karibishe mgeni wetu wa heshima.
Tumkaribishe na locomotive engine. When I Nyayo.
No.
But
Hiyo ni nzuri zaidi. Nyayo achana nayo. Nyayo ilikuwa ni yangu.
for today, let us do welcome him with locomotive engine clubs.
Hii ndio tamu hii.
When I move like this, I increase speed, you increase your clubs. Okay, are you ready? Yes. Let us do it.
Wewe sasa simama hapa.
Haya. Asante sana mwalimu wetu mkuu, our principal, my brother mheshimiwa wetu Mheshimiwa Dan Mwashako, our MCA ambaye ako hapa, walimu wetu wa shule ya Canon Kituri na pia hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi. God is good and all the time. Kabla niseme jambo, ningeuliza kwa heshima mheshimiwa wetu MCA atusalimie kwanza.
Very good.
Asante sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nafikiri mheshimiwa amekuwa overexcited, amesahau alikuwa nikaribishe.
Exactly. Yes.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kwa majina naitwa Gennard Mwandao Maganga na mimi ndio MCA area hii, na tena kwa neema ya Mwenyezi Mungu pale mimi ndio wananiita minority leader. Napenda nikushukuru na nimshukuru Mheshimiwa Mwashako na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha sote tumefika hapa kwa hii shule yetu ya Canon Kituri. Na nikwambie katika hii wadi yangu ya Werugha, Canon Kituri is the biggest sana. That's why even I have my family here. I also have my son here. Kuna mtoto wangu yuko hapa anasoma hapa Canon Kituri. I believe in it. Najua wako wanapata kupitia Mheshimiwa Mwashako kwa bidii yako na hata wewe Ndindi Nyoro pia tunaonaga kwa runinga, lakini leo tumeona live na we also acknowledge your performance. You have been one of the best performers.
Asante sana.
Yes.
Na
Sio iseme kwa nguvu.
najua wakiwa hapa hawa.
Sahihi. Na hawa wanaenda mbali. I just like your combination na tunaombea Mungu, na wakati kufika mambo tutasema mengi. Sitaki kuongea mengi, wacha nikukaribishe ongea na wanafunzi. Karibu sana.
Na one of the reasons, mwalimu, is because vile nimeona jina Canon Kituri, nimejua this school must be ACK sponsored.
Yes.
Na babu yangu, my grandfather, alikuwa anaitwa Canon Felix Nyoro. Na kwa hivyo mimi nikiona tu jina Canon, hata kama sijasoma ni Canon nani, mimi nimejua nimekuja Canon Felix Nyoro. Na pia nashukuru sana kwa pia huyo Canon ambaye the school is named after, Canon Kituri, and I really appreciate hata wale wametutangulia kazi wamefanya hata ya kanisa. Mimi naitwa Ndindi Nyoro. Umesikia hiyo jina pahali? Ati nimesema naitwa nani? Ndindi Nyoro ni mbunge wa pahali inaitwa Kiharu. Na Kiharu iko Murang'a County. Na ni mbali kiasi kutoka hapa. It's around to my constituency from here could be around 480 kilometers away. Na Mheshimiwa Mwashako amenialika hapa, hii ni safari ya pili ama pengine hata ya tatu. Nimekuja Wundanyi hapo beleni kwa sababu Mheshimiwa Dan Mwashako is my brother. Ni kama kaka yangu hata pale bunge. Tunashiriki na yeye kwa mambo mengi na haswa mambo ya CDF. Na leo akanialika tukuje tufungue education program ambayo ina target wanafunzi wa high schools wa hapa constituency ya Wundanyi. Kama hivi vile vile tuna mpango kama hiyo pale Kiharu. Naomba maarifa kwake, anaomba kwangu, we exchange ideas with him kwa sababu maneno ya uongozi inasaidia kila mtu. Na kusema tu machache kwa vile tuko hapa kama shule. I am very very impressed kusikia ya kwamba shule ya Canon Kituri mnapeleka over 100 students to universities. Tafadhali tupigieni makofi. And I want you to take that very, very seriously. And I want to use myself as an example. Wakati tunakuja kama shule kama hii ya secondary, tunatoka in many diverse backgrounds. Kuna hapa mtoto wa mwalimu, kuna hapa mtoto wa chief, kuna hapa mtoto wa mtu ambaye hana title hata kwa kule tunakaa. Sasa kama huyo hata hana title, huyo ni kama mzazi wangu nikiwa katika shule ya secondary. Kwa sababu my father was a carpenter. Alikuwa anakaa kijiji inaitwa Kiadutu kule Thika, which is a slum. Na my mother also is not also a teacher, ni pia peasant farmer kama watu wengi ambao tuko hapa siku ya leo. Lakini sasa tumesimama mbele yenu, Mungu ametujalia, mimi nikiwa mbunge wa constituency kwa muhula ya pili. What am I trying to say? That tukija kama vile tumekuja hapa shuleni, tunatoka maboma tofauti na tunatoka familia tofauti. Lakini kitu moja nimekuja kujua na najivunia ni kwamba Mungu akibariki mtu haangalii unono ya CV ya boma ambayo unatoka. Haangalii kama wewe ni mtoto wa mtu anakaa vile ama vile vingine, kwa sababu wewe amekuumba kama mtu binafsi. Lakini pia ukiwa hapa shule uko na majukumu yako kama mwanafunzi. Na ukiwa hapa Canon Kituri ujue vile unaingia katika ile gate ni kama factory umekuja, ama umekuja katika mtu wa kuchonga. Vile unachonga katika mawe mchongo. Katika mawe unaweza toa shape ya kila kitu. Unaweza toa shape ya binadamu, unaweza toa shape ya anything ukichonga. Ukiwa shule, always try to get off excess weight. Unajua katika mawe ukichonga ndio itoke kama Kama shape ya mtu, kuna vitu unaondoa. Ukitengeneza pua, kuna mawe unaondoa ondoa. That is excess weight that you have to shed off. Part of excess weight you have to shed off ni kama vile vitu tunasoma hata katika Biblia. Wewe unaendelea kujiunda wewe mwenyewe so that you continue to reflect the virtues ambazo zinahitajika kama wewe ukiendelea mbele kunawiri hapo mbeleni. Na katika hiyo pia you continue to attract the good things that you need as a human being and as a successful human being. Na katika hizo mambo nitataja machache tu. Ya kwanza, ile unafaa kwanza unachukua, unaweka katika hiyo mchongo so that you become at the right shape. Ukiwa hapa, of course umekuja hapa kwa sababu ya masomo. So soma upite, kwa sababu kuna kupita, kuna pahali unaelekea hapo mbeleni. I mean, this is the one level. Ukipita there is the next level. Ukishapita, hiyo ni kitu inaonekana katika makaratasi. Umepata A, umepata hii ingine, inaonekana katika karatasi. The second thing is for you to reflect what is seen in the papers. Wewe kama umepata A ama B plus ama B minus, can B minus be seen in you? Character yako lazima iambatane na ile kupita umepita katika masomo. You must continue developing your character ukiwa hapa. Na part of it, confidence. Ati watu wanatafuta nani atakuwa class rep ama prefect wa darasa. Wewe jitokeze uitwe kiberebere, lakini there is something you are doing within yourself. You are still polishing yourself. Ukisikia kuna drama club na kuna mtu hapo wanachagua officials, wewe enda ujitolee hapo uanze kuwa hiyo kazi, so that you start developing your confidence ukiwa hapa shule ya secondary. The second thing ni kuwa mtu ambaye.